Mtu mmoja alikuwa na wanawe wawili, yule mdogo kasema, baba naomba urithi. Akawagawia wote, mdogo na akaenda katika nchi ya mbali, katapanya mali zote. Mtu mmoja alikuwa na wanawe wawili, yule mdogo kasema, baba naomba urithi. Akawagawia wote, mdogo na akaenda katika nchi ya mbali, katapanya mali zote.
Akaziharibu mali zote, akazitumia kwa anasa, mwishowe alipata mateso ya kula makombo ya nguruwe. Hatimaye kaanza kujuta, katafakari maisha yake, akaanza kurudi nyumbani. Alikuwa kila na kusaza, akaziharibu mali zote, akazitumia kwa anasa, mwishowe alipata mateso ya kula makombo ya nguruwe. Hatimaye kaanza kujuta, katafakari maisha yake, akaanza kurudi nyumbani. Alikuwa kila na kusaza. Nasi leo tunafundishwa kuwa wanyenyekevu, kuonyesha uaminifu mbele zake Mungu wetu. Tupatapo majaribu na misukosuko, twende kwake Mungu wetu na atusamehe. Nasi leo tunafundishwa kuwa wanyenyekevu, kuonyesha uaminifu mbele zake Mungu wetu. Tupatapo majaribu na misukosuko, twende kwake Mungu wetu na atusamehe.
Akafikiria sana juu ya maisha yake, kurudi kwa baba yake akaombe msamaha. Alipofika nyumbani, baba kafurahi sana, kamchinjia na ndama na kumsamehe yote. Akafikiria sana juu ya maisha yake, kurudi kwa baba yake akaombe msamaha. Alipofika nyumbani, baba kafurahi sana, kamchinjia na ndama na kumsamehe yote.
Akaziharibu mali zote, akazitumia kwa anasa, mwishowe alipata mateso ya kula makombo ya nguruwe. Hatimaye kaanza kujuta, katafakari maisha yake, akaanza kurudi nyumbani. Alikuwa kila na kusaza, akaziharibu mali zote, akazitumia kwa anasa, mwishowe alipata mateso ya kula makombo ya nguruwe. Hatimaye kaanza kujuta, katafakari maisha yake, akaanza kurudi nyumbani. Alikuwa kila na kusaza. Nasi leo tunafundishwa kuwa wanyenyekevu, kuonyesha uaminifu mbele zake Mungu wetu. Tupatapo majaribu na misukosuko, twende kwake Mungu wetu na atusamehe. Nasi leo tunafundishwa kuwa wanyenyekevu, kuonyesha uaminifu mbele zake Mungu wetu. Tupatapo majaribu na misukosuko, twende kwake Mungu wetu na atusamehe.